Ilianza kama ndoto na fikra kwa wapenda maendeleo, wapenda uzalendo, wenye kutafakari kile ambacho Tanzania ya baadaye inaweza ikawa kwa kutumia fursa zilizopo kwenye mazingira yanayotuzunguka. Safari ilianza kwa watu ambao walikaa chini wakalitafakari namna gani ya Tanzania ya viwanda, Tanzania ya kuendelea, Tanzania ya vijana kujituma kuliko vijana kulaumu sana. Likaja wazo, wakasema hili wazo tulifanye kwenye kuwawezesha wenzetu, kuwapa mawazo endelevu kwa kuwapa neno la fursa. Na ndiyo kwa maana safari hii ikapewa nguvu na Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kusema maneno yafuatayo kwenye fursa.
Nakushukuru sana ndugu Kusaga na Ruge kwa kunishirikisha kwenye shughuli hii adhimu. Nawapongeza sana Clouds Media Group kwa kubuni kampeni hii ya aina yake. Lakini sio kubuni tu, mmeifanya kwa mafanikio makubwa.
Mvua, jua, kupata, kukosa, kushika, kukamata, kuhimizana namna ambavyo kama Watanzania tunaweza kutazama fursa moja moja kwenye mazingira yanayotuzunguka na kuweza kuyaweka kwenye vitendo ili kufikia malengo na kuepuka vijana kukaa vijiweni na kupata vishawishi hususan vya kuwa kwenye vigenge vya wahalifu. Safari ikakubalika na ikaingia nuru na miaka mitano pap ikadondoka, ambapo fursa miaka mitano ilikuwa ni yenye kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, mpaka kufikia kipindi ambacho kila ambaye unamgusa kwenye msimu alikuwa akikwambia kwamba kamata fursa twenzetu. Hii ni moja kati ya kile ambacho kiliweza kushika hatamu kwenye msimu mzima wa fursa, mpaka ilipomfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona namna gani vijana kwa vijana wanavyohamasishwa kupitia Clouds Media Group namna ya kuzikamata fursa, na rais naye akatupa neno kizani kwa kusema maneno yafuatayo.
Tutumie hii fursa. Hii pia ni fursa. Mzirangende mmoja ndugu Ruge kila siku anazungumza kuhusu fursa, na mimi namwambia kama ananisikia aje aanzishe fursa hapa ya kuwa na soko huku pia. Huwa mnamsikia kwenye Clouds TV kila mara. Tuzitumie sasa fursa hizi za ninyi mlioko mpakani kwa ajili ya kutengeneza.
Na hapo ndipo ikawa mwanzo rasmi wa Azimio la Kagera, ambapo haya yalikuwa ni mapinduzi ya fikra na uchumi. Sisi vijana kutoka pande zote za Tanzania tulikusanyika mkoani Kagera katika mkutano wa kilele cha kitaifa wa fursa, tukijivunia kuwa sisi ndiyo kundi kubwa na nguvu kazi inayotegemewa na nchi yetu. Tunaunga mkono dira ya taifa mwaka 2025 ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati. Tunaitikia wito wa mpango wa pili wa taifa wa maendeleo ya kuijenga Tanzania ya viwanda, na tunatambua wajibu wa kuijenga Tanzania ya viwanda unaanzia na sisi na hamasa zetu. Tunaupokea kwa ujasiri wajibu wetu huu wa kihistoria unaotutaka tujiongeze na kuongoza mapinduzi ya kiuchumi nchini, tukitambua utume wetu na wajibu wetu huu wa taifa. Kwa kauli moja, tunaitoa adhima mikononi mwetu na kuazimia yafuatayo. Mosi, kuleta mapinduzi ya fikra kwa kubadili mitazamo, fikra, dhana zinazoturudisha nyuma katika kujikomboa kiuchumi, ikiwemo utegemezi kwa serikali, husda, kukatishana tamaa na kutoungana mkono. Kuzikabili changamoto za kiuchumi zilizo mbele yetu, ikiwemo ushindani mkubwa katika soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, dunia ya utandawazi na mapinduzi ya nne ya viwanda yajayo mbele yetu. Kuibua fursa za kiuchumi ndani na nje kwa kuanzia sokoni na kusaka kuvuna fursa zilizo nje ya mipaka ya nchi yetu, Jumuiya ya Afrika Mashariki, duniani, zinazotokana na diplomasia ya uchumi. Kushikamana, kusaidiana na kuinuana kwa lengo la kuhakikisha kuwa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake anapata nafasi ya kuifikia, kuitumia fursa anayoimudu inayoletwa na uchumi wa viwanda. Na mwisho kabisa, kuendeleza harakati za mabadiliko na mageuzi ya kiuchumi katika kuchochea maboresho katika mazingira ya kufanya biashara kwa lengo la kuwezesha vijana kujikomboa na kumiliki uchumi wa nchi yetu. Kuanzia sasa, wajibu kwanza kabla ya lawama. Na mwisho kabisa ni kuweza kupeana moyo, kuambizana ukweli, kusimamia pale ambapo tunapaweza ili kuifanya Tanzania ya viwanda iweze kupiga hatua na vijana kuweza kujiajiri na kuweza kutengeneza fursa zilizo nje ya mipaka. Mtazamo chanya kwa watu wenye akili timamu.